Tunakuinua Yesu, tunakutukuza.
Nataka tunyoshe tu mikono yetu mbele za Bwana. Kama unaweza kusimama mahali ulipo, nyosha tu mikono yako mbele za Bwana.
Haleluya, weza Yesu, kuinua Bwana. Haleluya, tuhudumie Yesu kwa jina la Yesu.
Mwambie unataka akuhudumie siku ya leo. Fungua tu moyo wako. Mwambie unataka anene na maisha yako.
Nihudumie Bwana kwa jina la Yesu.
Mwambie unataka akuhudumie. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Hudumia moyo wangu Bwana kwa jina la Yesu.
Nyosha tu mikono, nena na yeye, zungumza na yeye.
Haleluya Bwana, nitembelee kwa jina la Yesu.
Bwana, tunakushukuru, tunasema ni wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tembelea kila mmoja kwa jina la Yesu.
Nena na maisha yetu siku ya leo Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Jehova.
Unastahili kuinuliwa Bwana na kutukuzwa kwa jina la Yesu. Upewe sifa milele kwa jina la Yesu.
Asante Mfalme wa Falme, asante Bwana wa Bwana.
Uwepo wako tutembelee kwa jina la Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana. Zungumza na moyo wangu, zungumza na maisha yangu, zungumza kila mmoja wetu Bwana, zungumza na kila mmoja wetu Bwana siku ya leo.
O Bwana, utuhudumie kwa jina la Yesu. Bwana, tembelea kila mmoja kwa jina la Yesu. Tunakuinua Yesu, tunakuabudu Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tukinyosha tu mikono, nataka tutulie. Nyosha tu mikono yako, tulie, tunataka tuombe. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante. Asante kwa neema ambayo umetupatia ya kuwa katika nyumba yako. Umetupatia nafasi ya kukuabudu, umetupatia nafasi ya kukutukuza, umetupatia nafasi ya kuwa pamoja kama wandugu na wadada. Tunasema ni asante. Asante kwa kipindi ambacho kimefika cha kuweza kusikia neno lako. Tunaomba ukanene na maisha yetu, ukanene na kila mmoja wetu kile ambacho umetuandalia siku hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen.
Amen.
Amen. Basi tumshangilie Bwana kabla hatujaketi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Asanteni sana worship team. Bwana awabariki. Amen. Amen. Haleluya. Kama wale wako mbali sana unaweza kusongea mbele. Kama unajisikia uko nyuma sana unaweza kusongea mbele na Bwana ataenda kukubariki. Haleluya. Basi nachukua nafasi hii nikukaribishe wewe ambao umekuja kwenye ibada hii siku ya leo. Wewe tayari umebarikiwa. Amen. Wakati ukipanga tu nitaenda na ukashinda nguvu za giza, any resistance, na ukakuja, tayari baraka za Mungu ziko juu yako. Amen. Haleluya. Kwa sababu baraka zinaanza na kutii. Ulisikia Roho wa Mungu akikwambia nenda kanisani, ukajitayarisha ukakuja, hizo tayari umebarikiwa. Amen. Wengine wamegharamika sana, na leo tuko na mgeni ametoka all the way from Makueni kuja kuabudu na sisi, na tunashukuru. Wengine wametoka Nairobi, Bwana amewabariki kabisa. Wengine wametoka Machakos na sehemu mbalimbali, Bwana awabariki kanisa kabisa, kuweza kuja kuabudu na sisi. Amen. Nyinyi ni wa baraka sana, nyinyi ni wa baraka sana. Maandiko inasema tusiache kukaribisha wageni kwa sababu wengine walikaribisha wakakaribisha malaika, malaika wakaingia. Haleluya. Na wakala na wakatamka baraka na wakaondoka. Amen. Lakini ukiwaona tu unaona sura za watu, unaona ni watu wa kawaida, lakini si wa kawaida. So long as wamekuja wakiwa ni wageni, wamekuja na ugeni, na ugeni una baraka nyingi. Kwa hivyo karibu sana, na wale wengine hatujakuwa na wao kwa muda kama Kevin na wengine watoto wetu wale wamefunga shule, Bwana awabariki kabisa. Sijui ni wangapi wanafanya mtihani kuanzia kesho. Hebu nione kwa mkono. Kuna wengine wanafanya mtihani kuanzia kesho. Basi wako. Tutaomba baadaye tukimaliza, tukienda kumaliza ibada tutaweza kuomba na nyinyi na tutaweza kuomba pia na kikundi kingine na tutamaliza. Amen. Nataka tuingie kwa neno la Mungu. Leo ni siku yetu ya Holy Communion. Nataka tuchie machache, tuzungumze machache juu ya Holy Communion na tutaweza kuendelea. Nataka tufungue Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza kifungu ni cha 11. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11. Hapo ndio mahali nataka tukaweza kupata neno kuanzia mstari wa 23, tutaendelea endelea na Bwana ataenda kutubariki. Wakorintho wa kwanza Kifungu cha 11, nataka nisome mstari wa 23, kisha tutasonga songa na tutabarikiwa. Najua ni sehemu tumekuwa tukiisoma soma kila wakati tukiwa tunashiriki meza, na kile neno la Mungu halizeheki. Haleluya! Kila wakati linakuja na upya, na Mungu anaitumia kunena na maisha yetu kwa njia nyingi. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11, nataka nisome mstari wa 23 kuendelea. Maandiko inasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa siku Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila haulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana, hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu nafsini yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja, tukisema ni asante kwa sababu umesema wewe neno lako halitakurudia bure, kwa sababu liko na thamana kubwa, kila wakati litaweza kutimiza kusudi na lengo lako juu ya maisha yetu. Tunaomba tunapo tafakari na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na kila mmoja wetu, kanene na maisha yetu. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nizungumze tu machache juu ya meza ya Bwana ambao tutashiriki siku ya leo na ambao tumekuwa tukishiriki, kwa sababu ninajua kabisa kumekuwa na fear. Watu wamekuwa wakati wa meza ya Bwana, wengine wanakuwa na wasiwasi, wengine wanakuwa na fear, wengine hawajui kama wanastahili kushiriki, wengine hawajui kama watafanya nini. Na nataka wewe ambaye uko katika hali hiyo nikwambie ya kwamba meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu mwenyewe, vile maandiko inasema, siku ile ambao alikuwa anaenda kukamatwa na kuteswa na kufa msalabani, alikuwa anajua kile kinaendelea, na alikuwa anajua kabisa hiyo ndiyo meza ambayo ataketi pamoja na wanafunzi wake wakule pamoja. Ilikuwa ni chakula, walikuwa wanakula chakula cha kawaida, walikuwa wanaketi pale wakisherekea, wakila pamoja. Na maandiko inasema wakiwa wanaendelea, alichukua mkate Akaumega na akakata na akawapatia wakule kwa njia ya kushiriki na wao mkate. Mkate wa zamani haukuwa hii mkate tunakula sasa. In fact, tukianza kula mikate wengine wetu hatukuanza hii mikate ambao imekatwa na kisu, ile ambao unaweza kusema hii ndio slice yangu nitakula peke yangu. Ilikuwa unamega, unaingiza, unakata kipande, na ilikuwa na shida kwa sababu wengine walikuwa wanakata kubwa, nakuta amekata kabisa na hata ameacha pale ndani kuna shimo kwa sababu amekata mkate mkubwa. Na kwa sababu ya hiyo kukawa kuna shida, kukawa kuna mambo ambayo ni lazima sasa waweze kutafakari wakati ambapo Bwana amekata na amepeana, wakaambiwa kateni mle, na akawaeleza kwa sababu gani amefanya namna hiyo. Maandiko inasema wakati ambapo walipitisha hiyo mkate na wakakata, aliwaeleza sababu, akawaambia sasa huu mkate ambao tumekata hivi na tunakula pamoja ni mkate ambao ni mwili wangu ambao unaenda kuteseka kwa ajili yenu, ambao unaenda kuteseka pale msalabani kwa ajili yenu. Na akawaambia wawe wanafanya hivyo kwa ukumbusho wa kile ambacho kinaenda kufanyika, wasisahau yale ambao yanaenda kufanyika. Na kisha maandiko inasema kulikuwa na kinywaji pia pale, nacho akakunywa, kashukuru, akakunywa na akawapa, akawaambia pia, hii ni agano jipya ya damu yangu, kuweni unafanya namna hiyo. Na Paulo akiwaandikia Wakorintho akawaambia, mimi nawapatia tu kile ambacho nilichopata kwa Bwana, agizio ambao Bwana alionipatia ndiyo nawapatia, ya kwamba ilikuwa hivi, na kwa sababu ya kutimiza ile kusudi la Mungu kwa njia iliyo bora, ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna utaratibu. Utaratibu ndio alieleza mahali hapa, na watu wamechukulia ule utaratibu kama ndio kusudi la meza ya Bwana. Kusudi la meza ya Bwana ni kutambua Yesu na kutambua kile alichofanya pale msalabani. Sio habari na mkate wala sio habari na kinywaji, ni kutambua Yesu mwenyewe na kutambua kile alichofanya pale msalabani. Lakini kuna emphasis nyingi ya kile ambacho ule utaratibu wa kula ule mkate. Haikuwa hivyo tangu pale mwanzoni. Watu wale walianza kusherehekea meza ya Bwana, walikuwa wanakutana uwanjani, wanaweka machakula pale ya kila aina, wanakula, wana fellowship, wanashiba na wanafurahiana. Meza ya Bwana ilianzia mahali hapo na ikaendelea ikaendelea ikipungua. Sasa tunakula kamkate kidogo tu na kanywaji kidogo, lakini hata wezi tungekuwa pale nje tunachinja ng'ombe, tunakula mbuzi, tunavunja mifupa na tunakula machapati na vitu zingine, kwa sababu ilianza iwe ni fellowship, na katika ile fellowship kuwe kuna kusherekea na kukumbuka ushindi ambao Yesu alipata pale msalabani kwa ajili yetu. Haikuwa ni jambo la kuleta hukumu, haikuwa ni jambo ambalo ni la kusababisha tuwe na fear. Mambo ya Mungu haina fear. Mambo ya Mungu ni ya baraka, ni ya ushindi, ni ya kitu ya kufurahia katika maisha yetu. Hapo ndipo mahali ambapo ilianzia. Na Paulo akiwaandikia akawaeleza kile ambacho wanastahili kukumbuka na utaratibu wake, vile ambavyo tunastahili kuifanya, ambapo ameeleza hapo. Na sasa nataka tujue ya kwamba wewe ambaye umezaliwa na mara ya pili, ambao umempokea Yesu Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauna haja yoyote ya kuwa na fear ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu meza ya Bwana iko na baraka nyingi kwa wale ambao wanaoshiriki kwa njia ya Bwana. Njia ya Bwana si njia ya kwamba wewe haujawahi tenda dhambi wala hautatenda dhambi. Ni njia ya Bwana ni kutambua kile ambacho kilifanyika na yale ambao mahali ambapo unaingiliana na hiyo jambo, na unaingiliana nayo namna gani? Unaingiliana nayo wakati ambapo umesimama na ukahoji moyo wako ukasema, ndio, Yesu Kristo aliteseka na akafa msalabani kwa ajili yangu ili aweze kuondoa, akaweze kuondoa ile ghadhabu ya dhambi katika maisha yangu na kumpokea yeye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni njia ambayo ni ya kuweza kutambua ule mwili. Alisema hii ni ya kusababisha tukumbuke kutambua ule mwili ama kutambua kile kitendo ambacho alikuja kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, kuna jambo la umuhimu ambao tunastahili kuelewa, ni kwamba ni lazima kwanza tutambue yule Yesu mwenyewe na tutambue ule mwili wake. Kwa nini uliteseka? Kwa nini hakuchukuliwa hivi na akaangikwa msalabani? Kwa nini ilikuwa ni lazima hapitie njia ya msalaba? Hiyo ndio mambo ambayo tunastahili kuyatambua na kuyaelewa, na tukiyatambua na kuyaelewa tunaingia katika kiwango kingine cha Bwana, kumwelewa yule Bwana. Na kwa sababu tunamuelewa hivyo, basi tunakuwa tunaweza kushiriki meza ya Bwana bila dhihaka. Ile kitu ambacho kilileta shida ni kwa sababu wakati wa meza ya Bwana, katika ule ushirika wa Bwana, watu walianza kuja wale ambao hawajamtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wakakuja kumega mkate pale, wakakuja kufanya mambo sarakasi za kila aina, watu ambao hawana kumcha Mungu, hawana fear ya Mungu ndani yao, wanakula kwa sababu chakula iko, wanakunywa kwa sababu vinywaji viko. Basi Paulo akawaonya akasema, ni lazima ukaweze kuangalia moyo wako, kama unatambua huyo Yesu, kama unaelewa kifo chake msalabani, kama unaelewa ni nini ambayo unafanya wakati ambapo unashiriki meza ya Bwana. Na akasema kwa sababu ya hizi dhihaka ambazo watu wanadhihaki na kufanya mambo ambayo hayafai, ndio sababu wengine wamelala. Nafikiri wengine walionekana wakiwa pale wamelala katika ulevi, wamelala kwa ulevi, wengine wamekufa kwa sababu ya tamaa na ulevi ambao walikuwa wanafanya pale. Paulo akaleta onyo akasema kuna umuhimu wa kujiosha. Na sisi ambao tunashiriki meza ya Bwana wakati kama huu, kuna umuhimu pia wa kujiosha. Unajioji namna gani? Unajioji kama unatambua Kristo mwenyewe, kama umempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama unapatiana reference kwa ile kule kupokea ile meza, ni unapokea kwa heshima ya Mungu ama unapokea kwa dhihaka ama unapokea moyo wako ukiwa namna gani? Hiyo ni mambo ambayo ni muhimu sana. Na mimi nikasema hivi wakati mwingine ya kwamba kushiriki meza ya Bwana kwa Mkristo ni jambo muhimu sana, kwa sababu ambapo unaweza unashiriki, unakuwa sasa unatambua kile kifo cha Yesu pale msalabani, na pia unapata nafasi ya kujioji wewe mwenyewe. Na tukasema hiyo ndio sababu kila mwezi hapa kwa kanisa tunashiriki meza ya Bwana, na Natamani kama tungeshiriki hata zaidi, lakini kwa mwezi tunakuwa na meza ya Bwana siku moja. Kwa sababu gani? Kuna sababu ya kukumbuka mateso ya Yesu pale msalabani, kifo cha Yesu pale msalabani, mahali ambapo ulitolewa wewe. Ni vizuri kukumbuka na kutambua, na unapokumbuka na kutambua pia kuna nafasi ya kujioji. Unapojioji kuna dhamira ambazo zinakuwa ndani yetu. Roho wa Mungu anazungumza nasi, anatuonyesha tushida shida twa kiroho ndani yetu, na wakati tumetambua na kutubu, tunaingia kwa hatua nyingine ya maisha yetu ya kiroho, tunaingia katika hatua nyingine. Jambo lingine ambao ni muhimu sana limeandikwa kwa mstari mmoja hapa, ya kwamba wakati ambapo tunakinywea kikombe na kuweza kukula ile mkate, tunaitangaza mauti ya Bwana mpaka siku ambapo atakapokuja. Hiyo inaweza kuonekana kama ni mstari ambao ni wa kuweza kuleta hukumu, lakini hauleti hukumu. Yesu Kristo hakuja kuhukumu, alikuja kukomboa wote ambao walikuwa wamefungwa. Ni mstari wa kututhibitishia ya kwamba wakati ambapo tunaendelea na kumega mkate katika meza ya Bwana, tunaenda kunywea kikombe katika meza ya Bwana, Mungu ataenda kutustahimilisha, ataenda kutusimamisha, ataenda kutubariki na baraka za msalaba. Baraka za msalaba zinasema nini? Ukisoma Isaia 53, hapo ndio ambapo unaona baraka za msalaba. Maandiko inasema kwa kifo chake pale msalabani na kwa mapigo ya Yesu msalabani sisi tumepona. Maandiko inasema alibeba aibu zetu pale msalabani. Hizo ni baraka za msalaba. Anasema Wakorintho wa pili 8:9 ya kwamba yeye Yesu Kristo pale msalabani alifanyika masikini ili na sisi tukuwe tajiri. Hizo ni baraka za msalaba. Na wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, tunatangaza hizi baraka juu ya maisha yetu, tunazipokea hizi baraka, tunakuwa sehemu ya hizi baraka mpaka wakati ambapo Yesu atakuja, wakati ambapo atakuja kunyakua kanisa. Kwa hivyo wakati wa kushiriki meza ya Bwana ni wakati ambapo wa kunyakua baraka za msalaba, kuwa sehemu ya yale ambao Yesu alitimiza pale msalabani. Paulo akaandika katika Wafilipi 4:13 akasema, kwa sababu Yesu Kristo alishinda kifo na mauti pale msalabani, yeye anaweza mambo yote. Na maandiko inasema pia sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu alitushindania pale msalabani. Kwa hivyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunajikumbusha, oh, kumbe sisi ni sehemu ya hizi baraka za msalaba. Unajua dini inatufundisha ya kwamba tustahili kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaangalia yale ambao, ile ambao ni mfano, hawaangalii ile yenyewe. Mfano huu ambao tunafanya ni mfano tu wa kukumbuka kifo cha Yesu msalabani, ni mfano tu. Mkate ni mfano wa mwili wa Yesu Kristo uliopasuliwa pasuliwa na viboko na mijeledi pale akienda msalabani na pale msalabani. Kinywaji ni damu yake zito iliyomwagika pale msalabani, katiririka pale ikafunika mwili wake, akawa haonekani tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu alibeba masikitiko yako, akabeba hukumu ya dhambi na penalty ya dhambi ambayo ni kifo pale msalabani. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa pale ameangikwa pale msalabani, wakati aliachilia roho yake na akawa akapotea, akawa hayuko hai tena, alienda kule jehanamu, akaenda akakamata adui wetu shetani, akafinya kabisa kichwa chake hapo, akamnyang'anya funguo ya kifo na mauti. Na wale waliokuwa Wamefungwa akawafungulia. Watakatifu waliokuwa wamefungwa pale walifunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo amewaokoa na damu ambao iliyotiririka pale msalabani. Wale ambao walielewa na wakapokea wakiwa kule jehanamu, alienda akawahubiria roho maroho zao na wakampokea wakaokolewa, na akatoka na wao kule jehanamu. Maandiko inasema walionekana kule Yerusalemu, wengine wakivunja mifupa wakifurahia wema wa Bwana, wakaonekana wakitembelea kule ambako walikaa kabla hawajakufa, wakaenda wakatembea tembea. Nafikiri walitembea pengine siku 40 zile Yesu alikaa baada ya kufufuka, akifanya na kufanya follow up na kukumbushana na wanafunzi wake. Naamini walikaa na wao hapo, na baada ya hiyo alipopaa mbinguni, naamini ya kwamba alipaa na wao wakaenda. Sasa wanakaa mahali ambapo panaitwa heaven, mahali ambapo Yesu Kristo anakaa. Hao wateule wa kwanza, hapo ndio mahali walikaa, wanakaa sasa. Walitoka kule katika mahali wale wafu wote walipelekwa baada ya kufa, akaama na wao akagawanya, wale wa shetani wakabaki huko na wale wake wakaenda naye. Haleluya! Hii ndio mambo ambayo Paulo anasema tukumbushane. Haleluya! Hii ndio mambo ambayo alipewa ya kukumbuka yale ambayo yaliyotendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu usahau. Kuna wakati tunasahau kwa sababu ya mambo mengi, tukaanza kuona kama maisha ni kawaida. Maisha sio kawaida. Kuna mwili ambao ulivunjika kwa ajili yako, kuna damu ambayo ilimwagika kwa ajili yako pale msalabani. Na wakati ambapo tunashiriki na kumega mkate, ndio wakati wa kukumbuka mambo haya yaliyotendeka na zile ahadi za Bwana zilizopatikana. Imagine Yesu mwenyewe alisema hivi, unapokinywa kikombe hiki, unapokinywa hiki kikombe, sasa ni agano jipya. Sasa unakumbuka, oho, hatuishi ule wakati ambapo tulitoa wanyama kama dhabihu. Hatuishi ule wakati ambapo ni wa agano ya Musa. Tunaishi kipindi cha neema, kipindi cha kupendwa kiwa vile ulivyo, kipindi ambacho hatuadhibiwi vile ambavyo tunavyostahili. Tunaishi kipindi ambacho ni cha furaha na wema wa Bwana na baraka za Mungu ambazo alipata kwa ajili yetu pale msalabani. Kwa hivyo nataka tu uelewe ya kwamba siku ya meza ya Bwana ni siku ya baraka, ni siku ya kukumbuka mambo Yesu alikuja kufanya hapa ulimwenguni. Ni siku ya kukumbuka ya kwamba wewe ni sehemu ya agano jipya, ni sehemu ya ushindi uliopatikana pale msalabani. Ni wakati wa kukumbuka ya kwamba wewe si wa kawaida, wewe ni zaidi ya mshindi kwa sababu Yesu alikushindania pale msalabani. Ni wakati wa kukumbuka ya kwamba laana za dhambi hazina nguvu, hazina uwezo juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani. Na kwa sababu ya hiyo haustahili kushiriki meza ya Bwana ukiwa na fear. Siku moja nikaongea na ndugu mmoja, akaniambia kule kanisani mwao ni wazee tu wa kanisa wanakunywa, hakuna mwingine anashiriki meza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu hako na fear, anaonyeshwa ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kama ni namna hiyo, hata yule alikuwa pale Judas Iskarioti alikuwa pale kwenye meza, haleluya, akipanga vile ambavyo atanunua mapesa, manyumba na zile pesa alikuwa anaenda kupata, haleluya. Na alikata mkate na wengine, haleluya, kaukata. Yesu alikuwa anajua tu huyu mtu, si alisema namjua tu ako hapa, haleluya. Alimwambia huyo, ondoka uende, ustahili kumega mkate na sisi. Lakini si alimega na akakunywa kikombe.
Na akashiba. Aliposhiba ndio alipata nguvu sasa za kwenda kuleta wale viongozi waje kumchukua huyu Yesu Kristo akiwa ameshiba mkate na kinywaji. Haleluya. Kaenda, alikuwa hapo, Yesu akamwona tu. Haleluya. Wewe uko na dhambi gani hiyo imepita hiyo ya Judas Iskarioti? Uangalie meza tu na macho na ukimbie uende. Maandiko inasema jioji mwenyewe, ama sivyo? Jioji mwenyewe. Na wakati ambapo unajioji, unatubu, unatubu, unatubu. Unajua toba tunaiona kama ni kutamka tu na kinywa. Maandiko inasema ukisoma zaidi, toba ile ya kweli ni toba ya kugeuka. Kama wale waitwao kwa jina langu watatubu dhambi zao na kugeuka na kuacha zile njia zao mbaya. Haleluya. Hiyo ndio toba iliyokamilika. Hii ya kusema Bwana nisamehe, saa hilo unakunywa kikombe na mkate na ukitoka nje haujageuka, hiyo toba haijakamilika. Haleluya. Haleluya. Haijakamilika. Ndio umetubu lakini haijakamilika. Toba ya kweli ni kugeuka na kuacha. Haleluya. Haleluya. Na meza ya Bwana inatusaidia wakati huo wa kujioji. Nasema hii sasa ni kinywa sasa Bwana ananionaje? Ni kinywa hii, na jana nilifanya hivi na juzi nikafanya hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa kwa sababu unajua si vizuri, umeelewa ulifanya vibaya, unaelewa sasa njia zako haziko mzuri, sasa unatubu, ama sivyo? Na ukitubu haishii hapo, sasa unageuka, unaacha hiyo njia. Hiyo sasa hiyo ni toba imekamilika. Haleluya. Na hiyo sasa ndio sasa nasemekana uonyeshe matunda ya toba ni kugeuka. Ulikuwa hivi na sasa uko hivi. Si ni sawa? Haleluya. Sasa hiyo ni January. Hiyo ni January ulikuwa hivyo na sasa ukajioji. Sasa unaenda hivi. Si ni sawa? February hapa tumekuja, mchungaji amesimama hapa, ameongea, haya kikombe ni hiki, mkate ni huu. Unajioji. Si ni sawa? Unaangalia ile wakati ule niliacha. Sasa hii mwezi hii nayo imenipata. Haleluya. Sio umejioji? Unaacha, unatubu na unageuka na unaacha. Si ni sawa? Sasa hiyo imepita. Na ingine mwezi ingine, mwezi wa tatu unakuja hapa unakuta hai, ile ya Januari, ile ya Februari niliacha. Sasa lakini hii nyingine imenipata mwezi huu wa Machi. Unaangalia, unatubu, unageuka, unaacha. Haleluya. Haleluya. Mwezi wa nne unakuja. Sasa tuko Novemba, ama sivyo? Tuko Novemba. Sasa yote haya ambayo takataka ambazo umeachana nazo hizo zinakukaribisha katika njia za Bwana. Umekombolewa, umekombolewa, umekombolewa na umeinuliwa na umeinuliwa na umejengwa. Ndio maandiko inasema sisi ni kazi ya Bwana. Mungu anatufanyia kazi kila wakati ambapo tunajioji na tunaacha. Kuna kazi ambayo Bwana anafanya katika maisha yetu. He who started a good work in our lives is molding us. Kazi ya Bwana haijaisha. Wewe ni kazi ya Bwana, na wakati ambapo unapokea meza ya Bwana unakuwa sasa unapigwa msasa, unanyoroshwa, unapigwa na nyundo. Wakati ambapo unahukumika, msumari unasindiliwa ndani ya moyo wako. Haleluya. Unasema hii nayo inauma, Bwana nisamee, sitarudia tena. Haleluya, sitarudia tena. Bwana anaendelea na kukutengeneza kwa sababu wewe bado ni kazi ya mikono yake. You are work in progress. Unaundwa siku hadi siku mpaka siku ile Bwana atakuja, ndio sasa kazi ya kuundwa kwetu itakuwa imeisha. Haleluya. Kwa hivyo usijione kwamba ni wewe ambaye una mambo ya kujioji peke yako. Kila mmoja wetu ako na mambo ya kujioji. Haleluya. Hako na mambo ya kuachana nayo. Ako na vitu ambavyo amebandika.
Kwa na adui. Lakini siku ya meza ya Bwana ni siku ya kuachana na hizo vitu na kutembea katika upya wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kama ingekuwa kila mmoja wetu ambaye hako hapa hako na fia mambo ambao ya Bwana haliagizia hayangefanyika, lakini kwa sababu tunatambua ya kwamba sisi sote tulio hapa hatujakuwa washindi kwa nguvu zetu, hatujafika mahali tumefika kwa uwezo wetu. Ni Bwana anaendelea na kutuunda siku hadi siku, na bado hatujakamilika na hatutakamilishwa na hiki kinywaji. Bado tuko safarini ya kuundwa na sote tunaundwa. Haleluya, tunaundwa. Kwa hivyo sote tuko na kitu ya kumwambia Bwana, Bwana tukumbuke, rehema zako tunahitaji. Tukishiriki hii meza, hii sitafanya tena, hii sitafanya tena, hii sitafanya tena, hii Bwana nisamee, nimeona hapa haiko sawa sawa. Amen. Naye ni mwaminifu, anasema yule anasema hana dhambi anajidanganya mwenyewe, lakini tukiomba na kutubu dhambi zetu, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Amen. Atatusamehe. Yeye anatusamehe kila wakati. Kwa hivyo huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuwa na shida. Kuna baraka nyingi. Nimekuja kujua personally kila wakati ambapo tunashiriki Holy Communion, hata kama nilikuwa mgonjwa huwa ninapona. Nimeponea mambo mengi sana hapa kwenye haya madhabahu. Amen. Haleluya. Nimefaidi sana kwa Holy Communion. Nimefaidi sana. Mimi niko na faida nyingi. Amen. Nimeponywa mambo hapa kabisa, vitu napanda hapa, hali ni mbaya, ni mbaya, lakini hiki kikombe hata sikumbuki ni wapi palikuwa panauma, nakuta tu paliondoka, si paliondokea hapa kwenye madhabahu ama ni kule nje ama ni lini. Magonjwa yanaponywa hapa. Haleluya. Kwa sababu maandiko ni ile ile pale msalabani, kwa mapigo ya Yesu tumepona. Haleluya. Hiyo anatimiza, anasema yeye si mwanadamu aseme na akose kutimiza. Hivyo ndivyo maandiko inasema katika Numbers 23:19. Haleluya. Yeye adanganyi, adanganyi. Neno lake liko na thamana sana. Anasema katika Isaia 55 mstari wa 11, kama vile mvua inashuka kutoka mbinguni na inaotesha ardhi na ardhi inazaa, ndivyo neno lake litakuwa, halitamrudia bure, lazima litende kazi. Na kama alisema wewe ni wa kufaidi kwa baraka za msalaba, kwa sababu umeshiriki meza yake, utapona magonjwa, upende usipende. Unajua wengine wetu wamezoea urafiki wako na ushirika na magonjwa. Mtu anatembea anasema bado nasumbuliwa na ule mgongo wangu, na mgongo ulipona kitambo, ulipona siku ile ushiriki meza ya Bwana, lakini umeifanya bado ni sehemu yako. Hata mwenendo wako umebadilika na utaki kutembea, umesimama na ushaponya mgongo, unatembea tu na unatembea kama bado unainama na ushakuwa sawa sawa. Unajua watoto wa zamani nilikuwa naona watoto, si nimelea watoto. Mtoto anaweza kuamka hapo akasema mimi siendi shule, mimi ni mgonjwa. Haleluya. Na ukimuuliza mgonjwa wapi, atakwambia anauma na tumbo. Saa nyingine mkikaa ukimuuliza amesahau kama alisema ni tumbo. Haleluya. Kikaa ukimuuliza ati shida ilisema iko wapi, anasema ni kichwa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshasahau. Haleluya. Ameshasahau. Haleluya. Lakini nasema hivi, hata kama wewe mwenyewe hautaomba, unajua Mungu hakuweka lazima tuombe. Kuna mambo hubadilika tu bila kuombewa, ukitimiza zile kanuni za Bwana. Haleluya. Kitimiza tu, kitimiza. Kama amesema kwa mapigo yake msalabani tumepona, na tumetambua hiyo na tumeshiriki meza na tunajua faida yake, si utapona tu, hata ufanye nini, au upende usipende, utaponywa hiyo ugonjwa. Huo ugonjwa utakuondokea kwa sababu kwa mapigo yake tumepona. Huo maskini utaondoka, hautang'ang'ana nao, takuja tu, milango itaanza kufunguka. Ukitembea hivi unasikia, tulisikia kule head office walikaa na wakapeana promotion, na wewe ndio umechaguliwa.
Kukaa mahali fulani, unasikia ya kwamba kuna product mpya imekuja ya kuuza ambao inapeanwa mahali, unaenda unanunua, unaingiza kwa biashara yako, unasonga mbele. Kwa sababu gani? Yesu alifanyika masikini tuwe matajiri. Wewe ni tajiri wa Bwana. Mungu anataka matajiri kwa sababu yeye si masikini. Anasema katika kitabu cha Hagai mlango wa 2 mstari wa 8 ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Anasema ng'ombe zilio katika milima 1000 ni ng'ombe zake, na wewe ni wa faida. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuinua uwe wa baraka, lakini ni lazima kanuni zake uzifuate, utimize, Bwana naye apate nafasi ya kutimiza yale ambao alikusudia juu ya maisha yako. Na hatutaweza kutimiza tukiwa na fear, ati tukiwa siku wengine wakisikia wale communion ni ya third Sunday hakuji siku hiyo. Hapana, haistahili kwa namna hiyo. Hiyo ndio siku ambayo haustahili kukosa ibada. Amen. Kwa sababu kuna baraka zile ambazo za misingi, kuna baraka za misingi, baraka zile ambazo ziko commanded. Kuna commanded blessings na kuna blessings zinakuja kwa sababu tumeng'ang'ana na maombi, tukafunga, tukajinyima, Bwana anaachilia. Lakini kuna zile ambazo yeye mwenyewe alitamka na akaziunganisha na neno lake, ukifanya hili nalo hili ni lako. Amen. Kwa hivyo ni siku ya kushiriki, haleluya, na kufurahia wema wa Bwana. Wewe hauna dhambi, wewe uko sawa sawa. Kama unatambua Yesu Kristo na kifo chake msalabani, huna sababu yoyote ya kukosa kushiriki meza ya Bwana kwa sababu ya fear. Amen. Haleluya. Siri ni kutambua, siri ni kutambua. Na unatambua namna gani? Unatambua wakati ambapo unampakia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna njia nyingine. Alisema yeye ndiye mlango peke yake, Yesu Kristo, na njia ya kumfikia, kutambua kifo chake pale msalabani. Haleluya. Natambua kwa imani, natambua kwa imani, natambua kwa imani. Haleluya. Nampokea Yesu kwa imani na unaishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani, hawataishi na matendo mema. Matendo mema yanaweza kukuponyoka. Sio kila wakati tunafanya matendo mema, tunakoseana, tunakosea watu, matendo yetu si mazuri, lakini tunaishi kwamba kwa sababu Mungu anasema ya kwamba we are made righteous through Jesus Christ. Si ni sawa? Nako ndani yetu, kiwa na ndani ya Kristo, mambo ya kale yanapita, sasa ni mambo mapya. Haleluya, haleluya. Shetani hana mamlaka kwa mtu ambaye ameokoka. Tunaweza kujaribiwa na mambo mengi, mengine tutaanguka, mengine tutasimama. Majaribu huja, wakati mwingine yanaweza kutuangusha, lakini ukiwa ndani ya Kristo, Bwana anakushikilia. Amen. Mwenye haki huanguka na anasimama, nasimama. Maandiko iko katika kitabu cha Jude, inasema yule hako mikononi mwake hatoweza kuponyoka, hataweza kupotea. Si ni sawa? Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie ukishiriki meza ya Bwana uone zaidi zile baraka, usione hukumu, uone baraka za Mungu zinazopatikana katika njia ya kushiriki meza ya Bwana. Amen. Njia moja tunashiriki ni kushiriki kwa ufunuo. Kushiriki kwa ufunuo. Sishiriki tu, manake si chakula cha kawaida. Ukunywe tu kinywaji useme hii ni ile juisi ya pale supermarket. Si namna hiyo. Tunashiriki kiroho. Si ni sawa sawa? Na mambo ya kiroho yanahusishwa roho, yanahusishwa mambo ya kiroho na Mungu anatenda. Maandiko inasema kwa mapigo yake Yesu msalabani tumepona. Na kwa mega huo mkate unatafakari, unasema Bwana, ndoa yangu ipone. Kama uko na shida ya ndoa, nasema Bwana, mtoto wangu apone, mwili wangu upone. Unapokunywa hicho kikombe ambacho damu ya Yesu ndio imeleta wokovu na uzima na ulinzi juu ya maisha yetu, unajitamkia Unasema ninapokunywa hiki kinywaji leo, hiki kikombe ninapokikunywa leo, mimi sitawahi anguka na mitego ya dhambi, sitawahi fanya hivi, watoto wangu wataokoka, maisha yangu yatasimama, sitashindwa na nguvu za giza. Ulinzi wa Mungu utaenda kuwa juu ya maisha yangu. Unatamka, au kunywi tu ati kwa sababu ni kinywaji. Unaweka maagano ya Bwana ndani ya hiyo kikombe, unaweka ushindi wa Bwana ndani ya hiyo mkate, unaweka uponyaji wa Bwana ndani ya hiyo mkate, na utakuta kwamba kila wakati ambapo unashiriki meza ya Bwana kuna mambo yanatendeka katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio uzuri wa kushiriki meza ya Bwana. Sijui wale hawashiriki kila wakati kama sisi wanaishi maisha gani. Haleluya. Na mimi nataka niseme kanisa kama hiyo msiende kabisa. Haleluya. Mimi napenda Wakatoliki manake hata kwa mazishi, matanga kwa mazishi wanashiriki meza ya Bwana. Haleluya. Taona kikombe ni hicho kimetolewa, watu wamepiga line. Haleluya. Anaenda wanapokea. Sawa sawa, anapokea. Kitu sijui ni kwamba kama wanapokea na ile ufunuo tuko nao. Amen. Haleluya. Lakini sisi tumebarikiwa, tuko na ufunuo kile tunafanya, na tuko na njia ya kuaccess zile baraka ambazo zimepeanwa, na hiyo ni kujitamkia tu. Nasema sasa, wewe mkate, nenda kwa hii mguu. Kuna wakati nilikuwa naumwa na mguu hapo, napanda madhabahu kule kwa kizingino. Hata kuna daktari anaitwa sijui Gautama sijui nani, alikuwa anasema nenda ulete x-ray, nataka nikudunge sindano kwa hii kizingino. Nikasema sindano kwa kizingino, hata kwa mkono ninaogopa. Haleluya. Ati yako kakitu kadogo naogopa nikiwa hata mtu ama mzima kama mimi. Amen. Haleluya. Hai, nikasema hapana, hapa lazima Bwana atoe suluhisho. Amen. Na nikaanza kuinenea. Na siku moja kuna kutana na ndugu mmoja akanitamkia kitu kikaleta ukombozi mwingi sana. Kaniambia nimelala hospitali miezi 3 na nimekutwa tu ati ile kipochi ninaweka hapa, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Nikiketia kinafinya nafu. Kimefinya kikafinya kikafinya mpaka ika affect mguu wangu. Kalazwa hospitali miezi 3. Sasa hiyo nikatoa kipochi hapa, nikakiweka hapa, nikaanza kuzungumzia Holy Communion hapa. Hiyo Gautama aliningoja mpaka leo ananingoja. Hiyo x-ray baada niliitupa, hata sikuirudia kuibeba, niliacha huko. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukiwa na ufunuo wewe ni zaidi ya mshindi. Amen. Magonjwa mengi yanahitaji ufunuo tu, si lazima ukameze tu vitu. Si ni sawa? Ukipata ufunuo basi ushapona. Na ufunuo uko kwa, kuna siri iko hapo kwa Holy Communion. Amen. Nataka nifike hapo, nataka tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante.